Mwangu. Yesu ni mwema maishani mwangu. Mwambie Bwana umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu. Inua mikono yako juu kwa dakika chache, mwambie Bwana umekuwa mwema kwa mwaka mzima kabisa kabisa. Mungu amekuwa mwema kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Reka baba shanda raba muzaya hikatoria kabara mashenda raba raba muzaya reka baba shanda raba raba muzaya kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Baba umekuwa mwema kwa mwaka mzima. Baba umekuwa mwema kwa mwaka mzima. Baba umekuwa mwema. Nasema umekuwa mwema, nasema umekuwa mwema, nasema umekuwa mwema. Mshukuru Bwana kwa wema wake. Mwaka mzima amekuwa mwema, mwaka mzima amekuwa mwema, mwaka mzima umekuwa mwema Baba, mwaka mzima umekuwa mwema Baba. Baba tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema. Baba tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Utukuzwe Mungu wangu, uinuliwe Baba yangu, upewe sifa Bwana. Wewe ni mwema sana Bwana, wewe ni mwema sana Baba. Tunakutukuza Baba, tunakuinua Bwana na tunakuhimidi wewe Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka mzima umetuongoza, mwaka mzima umetusaidia, mwaka mzima umenipigania, mwaka mzima umenisimamisha. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, usichoke. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante wewe mkombozi, asante wewe mtakatifu. Utukuzwe Baba wa mbinguni, uinuliwe mfalme wa amani, uinuliwe Bwana wa majeshi. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen, sema amina. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza ukamwamkua mwenzako unapoketi chini katika jina la Yesu. Niseme ya kwamba tunabarikiwa kuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo tunapoanza wiki nyingine tena, na pia tunapoingia katika msururu wa kumalizia mwezi wa Novemba katika jina la Yesu, tunapomalizia mwaka wa 2024. Geukia mwenzako mwambie tunamalizia vizuri. Na kama umalizie vizuri usiseme, kama unamalizia vizuri sema nitamalizia vizuri. Sema niko na matumaini nitamaliza vizuri. Hata kama hakuonekani vizuri, lakini nitamaliza vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuchukue dakika chache. Leo ni Monday na Mondays huwa tunafanya declarations, yaani huwa tunasema, tunatangaza kwa ajili ya wiki mzima, alafu kesho ndio tunarudi katika mafundisho yetu. Na nilisema siku ya kesho usikose kabisa, kwa sababu nitakuwa nikikufundisha kuhusu hawa maadui nne ama nguvu hizi nne ambazo ni karibu mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukiongea kuhusu utawala, mamlaka, nguvu za giza na majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho, na nikakwambia kwamba ukisikia tunapigana na watawala, ukae ukijua tamanio yao na nguvu zao ni kutafuta kutawala maisha ya mtu.
Bwana asifiwe. Ni kutafuta kutawala maisha yako, ni kutafuta kutawala kijiji, ni kutafuta kutawala biashara, ni kutafuta kutawala ndoa. Kuna watu vitu vingi hamtawali kwa sababu hizi spirit rulers walisha take over. Ndio unaangalia vitu haviendi vile unataka. Hiyo ni maanisha ya kwamba somebody ndiye anatawala vitu yako, na unapaswa kujua mwenye anatawala yeye ndiye analeta manifesto yake. Bwana asifiwe. Mwenye anafanya nini? Mwenye atatawala. Si tunaonaga wanasiasa, kila mtu anatengenezaga nini? Manifesto. Ni kumaanisha nini? Nikichukua utawala, hizi ndio mambo nitafanya. Unajua pia maspirit ziko na nini? Na manifesto yao. Anasema nikifanikiwa kukushika, haya ndio mambo nitakayoyafanya kwa maisha yako. So kuanzia kesho tutakuwa tukipigana hizo maroho ambazo zimetajwa katika Waefeso 6:12. Aki usikose. Hii ndio kilele cha ujumbe wangu. Bwana asifiwe sana. Usikose, nitamaliza nayo mwaka. Usikose, kwa sababu tutakuwa tunajifunza na pia tutakuwa tuna dakika 20 za kuingia kwa maombi na kuvunja kila utawala ambao umechukuliwa. Unaonaga wanajeshi wanapopigana, vile ambavyo huwa wanateka mji, huwa wanapigana wakiteka mji, hata maadui. Kama kule Haiti vile jeshi letu lilienda, polisi walienda kupigana huko, walipata ya kwamba kuna maeneo ambayo wale mikora wameteka. Bwana asifiwe. So kazi ya taifa la Kenya ambao wameenda kupigana huko ni mnawapiga, mnawanyang'anya utawala ya hiyo maeneo, kwa sababu wakati wakora na magaidi wanapigana na taifa huwa wanapigana na kunyaka ama kuchukua maeneo za muhimu watawale, kama wale walikuwa wamechukua bandari. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamechukua airport, ni wao walikuwa wanatawala. Sasa airport na bandari ikichukuliwa, si wamewaweza? Sasa unapaswa uelewe pia kuna spirits ambazo ni rulers, wanapopigana na wewe wakikushinda, kuna maeneo wana take over in your life. Number one, sema number one, they will take over your soul. Do you know why? So that they can control you. Mtu akitaka kucontrol anachukua nini? Nafsi. Kwa sababu tulisema nafsi iko na vitu ngapi? Tatu. Iko na nini? Mind. So akitake over soul, ame take over your mind. Yeye atatawala vile unawaza, atatawala your will. Sasa si wewe utataka kufanya vitu wao, atatawala your emotions. So evil spirits ambazo ni rulers, kila time wakikufaitia, they want your soul, they don't want your spirit, they don't want your body, they want your soul. Amen, amen. Because anajua wakichukua wamefanya nini? Wamekuchukua wewe. Sasa so tafadhali kesho usikose, maana tunataka kila maeneo ambayo amechukua kwa maisha yako, we want to take over. Tunataka kurudisha maeneo ambayo imechukuliwa. Amen. Lakini kwa leo nataka tuweze tangaza mambo matatu peke yake. Mangapi? Matatu. Na tutatangaza tukiwa tumesimama. Pata nafasi nzuri, we want to declare kwa maisha yako wiki hii. Isaiah 55 verses number 11. Haya, tusome basi alafu tusimame tuombe. Nasema so shall my word be that goeth forth out of my mouth. Hivyo ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba it shall not return unto me void.
So number one, we want to declare ya kwamba neno la Mungu wiki hii halitarudi bure. Lifanye kitu kwa biashara yako, lifanye kitu kwa maisha yako, lifanye kitu kwa huduma yako, lifanye wewe ndio utajua mahali unataka isirudi bure, alafu utangaze kwa biashara yangu, neno la Mungu natangaza halitarudi, imeandikwa haitarudi bure, na ninasema kwa sababu nimeamini. Number two, but it shall accomplish that which I please. Amen. Itatimiza, itafikia yale ambayo yananipendeza, ama litatimiza mapenzi ya Mungu. Unajua kuna mapenzi yangu na kuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi inamaanisha kuna vile mimi nataka, kuna vile Mungu anataka. Sasa neno la Mungu linakuja kutimiza kwa maisha yako vile Mungu anataka, kwa sababu anasema katika kitabu cha Isaya 11:29, na yajua mawazo niliyo nayo juu yenu. So neno la Mungu linakuja kutimiza mawazo ya Mungu. Kuna vile Mungu anawaza. Geukia mwenzako mwambie kuna vile Mungu anawaza juu yako. Mwambie mwenzako kuna vile Mungu anawaza juu yako. Na ni vizuri kumpatia Mungu nafasi aweze kutenda ama kufanya vile ambavyo anawaza juu yako. Kila mara unapoomba Baba, mapenzi yako yatimie kwa maisha yangu, huwa unamwambia Mungu vile umewaza, vile umepanga, vile unataka itimie kwa maisha yako. Bwana asifiwe. That's number two. Number three, and it shall prosper. The word of God itakuwa nini? Itafanya nini? It shall prosper. Yani this one, hatupaswi kuiombea neno la Mungu ikuwe na nguvu ya kufanikiwa. Tayari Biblia imesema ya kwamba it shall prosper, itafanikiwa. Sasa sisi ndio tunataka kuidirect, fanikiwa kwa maisha yangu, fanikiwa kwa kazi yangu, fanikiwa hapa, fanikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuombei neno la Mungu likuwe na nguvu. Bwana asifiwe. Jinsi neno la Mungu lilivyo liko na it shall prosper in the things, litafanikiwa katika mambo yale. Kuna mambo, geukia mwenzako mwambie kuna mambo. It shall prosper in the things whereto I send it. That means pia wakati neno la Mungu linakuja, kuna penye Mungu ameituma, litafanikiwa katika mambo yale ambayo nimeituma hapo, nimeituma pale, nimeituma pale, nimeituma pale, itafanikiwa. So number one, haitarudi bure. Number two, inatimiza. Number three, inafanikiwa, inafaulu. Nataka ya tatu tuseme tunaomba neno la Mungu ifaulu kwa kazi yangu, ifaulu kwa maisha yangu, maana imeandikwa hivyo, na kwa sababu imeandikwa hivyo, ninaamini na ninasema, ninakubali vile imeandikwa. Unaweza sema hivyo? Simama juu. Tuko na dakika ngapi? Tuko na dakika 8 peke yake. Katika jina la Yesu, weka mkono juu, utarudia nyuma yangu. Simama juu, simama juu. Nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba. Sauti ya imani, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri, kusema neno lako kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba neno lako halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako na litafanikiwa katika maisha yangu. Nasimama kutangaza Nimeamini vile imeandikwa, ninasema vile imeandikwa, ninakubali vile imeandikwa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu. Haya, weka mikono yako pamoja, anza kutangaza tu vile tumesema, anza kutangaza vile imeandikwa, tangaza kwa maisha yako. Tangaza, samahani, tangaza kwa maisha yako, tangaza vile imeandikwa, kubali vile imeandikwa, sema vile imeandikwa kwa jina la Yesu ya kwamba halirudi bure. Natangaza wiki hii neno la Mungu halitarudi bure juu ya maisha yangu, juu ya huduma hii, juu ya ibada zetu, juu ya kanisa hili, katika jina la Yesu. Natangaza halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure. Asubuhi ya leo ninatangaza neno la Bwana halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure, halitarudi bure. Bali natangaza neno la Bwana linatimiza mapenzi ya Mungu. Neno la Bwana wiki hii natangaza neno la Mungu linatimiza mapenzi ya Mungu, linatimiza makusudi ya Mungu. Tangaza, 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 tangaza. Asubuhi ya leo neno la Bwana linatimiza mapenzi ya Mungu wiki hii kwa jina la Yesu. Na pia natangaza linafanikiwa, linafanikiwa. Ili neno litokalo katika kinywa cha Mungu linafanikiwa kwa nyumba yangu, linafanikiwa kwa kazi yangu, kwa huduma yangu, kwa njia zangu, kwa afya yangu, linafanikiwa, linafanikiwa. Tangaza wiki hii ni neno la Mungu litakalofanikiwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninakuhimidi, Baba ninakutangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Hiyo inamaanisha kama neno la Mungu ndio litakalofanikiwa, inamaanisha maneno ya watu haitafanikiwa. Bwana asifiwe. Ninaomba neno hili lifanikiwe kwa maisha yako wiki hii, lifanikiwe kwa njia zako na liweze kutimiza makusudi ya Bwana. Bwana asifiwe. So uweke mikono juu, mpatie Yesu makofi mazuri. So nasema Mungu akubariki na Mungu akutende mema na Mungu aweze kukuonekania katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninachukua nafasi kukukaribisha kabisa, usikose katikati ya wiki hii nzima, usikose vile umeanza, na ninaomba at least uweze kushinda hiyo changamoto ya blanketi ya baridi asubuhi, ili uweze kufika mapema. Bwana asifiwe. Ukiweza fika mapema, fika mapema. Saa 11:30 tuko hapa ili tukaweze kukuwa na muda mzuri wa kuweza kuomba katika jina la Yesu. Na pia nikukaribishe kesho, tuko na maombi ya ukombozi hapa na uponyaji kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tu hapa the whole day kuombea watu wafunguliwe na wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na pia tunakuomba wewe utusaidie kushare hizi ujumbe kwa pages, kwa groups zote zenye unaweza, kwa platform zote. Kama unaweza weka kwa WhatsApp, weka kwa status yako. Nimepeana ruhusa, share vile unataka kwa raha zako mwenyewe. Umenisikiliza? Share kila mahali penye unataka tu. Nashukuru Mungu kwa wale ambao mara moja tu ni kushare, hakuna kitu wanangojea, ni kushare. Share kabisa, nisaidie kufikia watu wengi. Please share kila mahali penye unataka. Bwana asifiwe sana. Amen. Itakuwa aibu kubwa kama unaogopa kushare vitu ya pasta yako. Hiyo si vizuri. So share, uko na ruhusa hiyo nimekupatia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So naomba pia kumbuka, Jumapili tuko na sherehe kubwa sana hapa. Sema hii ni kubwa. Sema bonga la sherehe. Tutakuwa na sherehe kubwa sana. Na Jumapili ufike mapema, maana hapa kutafurika. Hapa kutafurika. Na tutakuwa na sherehe ambayo itakuwa ni ya nguvu na ya ajabu, Nilikutangazia jana tutakuwa na ordination ya some of our pastors wakipanda macheocheo, na Mungu anaenda kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na kwetu ni kana kwamba next week, next Sunday ndio tunaanza 2025. Sasa sisi tunaanza. Unajua kuna wale walitanguliaga. Sasa sisi ni kuna vile 24 tunaanza 2025. Sisi hatuingojei, tunaianza mapema. Amen. Kwa sababu mwaka ujao mambo mbaya hapa. Hapo itakuwa tofauti. Sema amen. Hapo itakuwa tofauti sana. So nakukaribisha kwa jina la Yesu. Wale ambao wamekuwa mkitazama online, tunaenda kukuwa na appreciation ya Bishop Simiyu ambayo itafanyika hapa kanisani. Na kukaribisha tukaweze kushiriki pamoja, kuja tukaweze kucelebrate the grace of God katika maisha ya mtumishi wa Mungu Apostle Simiyu. So ninakukaribisha sana tukaweze barikiwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So Mungu akubariki sana. Kuna uwezekano on Wednesday tutakuwa na guest speaker hapa Morning Glory. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano tutakuwa na guest speaker hapa Morning Glory. So nisaidie kukaribisha mtu, nifanye kesho, alafu natumai Wednesday asubuhi nitaongea na yeye, alafu akuje aanze kutubariki pia asubuhi katika jina la Yesu, ili na mimi ndio niingie kwa moods ya sherehe kabisa. Najua akili ya wanaume na akili ya wanawake inafanya na pande yote mbili, ya wanawake, ya wanaume inafanya na pande moja. So nataka ni hame kabisa, niingie kwa sherehe, akili ingie sherehe. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Natumai umejipanga. Wangapi umejipanga? Hii itakuwa moto. Hatuna ingine, hii ndio yetu sasa, ile origin. Na nilisema hapa nyimbo za Kikamba, za Kijaluo, za Kiluhya ndio zikuwe nyingi. Za Kiluhya zikuwe nyingi kushinda zote. Za Kihindi, mmetafutia za Kihindi? Yes, ziko za Kihindi. Tunataka kucheza za Kikuyu, za Kikalenjin. Hii appreciation ni ya kudance. Kwa sababu kama si Mungu, kama si Mungu, kama si Mungu, hatungekuwa hapa. Aki Mungu ametuonekania. Hii miaka 2 imepita. Hii miaka 2 imepita, haijakuwa rahisi. Na kwa sababu tumeona mkono wa Bwana mahali tumefika, lazima tukuje tutoe ma stress ya hii miaka 2 tuimalizie 24. Sema amen. Lazima. So tulikwambia sana, uache aibu kwako nyumbani. Uache aibu wapi? Tutadansa hapa na usikuje hapa uniangalie vile na dance. Nitamchezea Mungu wangu kwa sababu unajua Daudi alimchezea Mungu kwa sababu gani? Sanduku la agano lilifanya, walifanikiwa kulirudisha. Na sisi tumefanikiwa kusimama kwa position yetu. Sasa unafikiri tutanyamaza hivyo na sanduku la agano limerudishwa? Lazima tukatike Bwana. Lazima tudance. Tutadance. Mnanisikia kenye nasema kweli? Na ninamaanisha kenye ninasema. Namaanisha kenye ninasema, ninamaanisha, sisemi tu hivi hivi. Hapa kutakuwa mkatiko mbaya sana, mbaya, noma sana hapa. Lazima tutoe dhabihu ya dance kwa Mungu. Unajua pengine wewe huelewi, lakini mimi naelewa. Pengine wewe huelewi, lakini mimi penye Mungu amenitoa. Hiyo shimo ni Mungu amenitoa bwana, hakuna mtu angeweza nitoa. Nilikuwa karibu ku give up. Nilikuwa karibu, yes, I was just about to give up. Ilikuwa kidogo hivi ni give up. Lakini Mungu akanitia nguvu, akaniambia, "Bwana, unaweza make it." Kaona Mungu akikwambia uta make it, uta make. Na ninaona dalili ya mvua si mbali. So lazima nikuje ni dance, lazima ni dance. Nimeona mambo makubwa hii mwaka. Huo ni miujiza imenitendekea. So nataka kukuja hapo, mnapokuja kuni appreciate, I also want to appreciate my God. Kwa sababu amesimama pamoja na mimi na ninaendelea vizuri. So ninawakaribisha kwa hii yote, karibisha marafiki zako na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu. Pia wewe mtazamaji, hakikisha utatuangalia online, na kama unaweza kuja, kuja tubarikiwe pamoja katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane na wewe jioni Saa 11 mpaka saa 12 na nusu kwa kipindi kingine cha maombi ya imani. Kutoka hapa kwetu tunasema bye bye. Mungu akubariki sana. Amen.